Wageni, mkono wangu wa kushoto pale nje tuko na washrooms, na kwa hii mlango nyuma, hapo nyuma ya kanisa tuko na tent. Tukutane baada ya ibada, tukunywe kikombe cha chai pamoja ili tuweze kujuana zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanya matangazo yetu ya siku ya leo, na tuko na shukurani kutoka kwa kikundi cha Special Needs kwa kusimama na wao katika mambo yao, wiki yao na mambo mbalimbali, na hasa ile siku walikuwa na harusi, watu waliweza kusimama na wao vizuri. Wako na shukurani kwa kanisa na wani maombi yao. Mungu awabariki sana. Tulikuwa na Joseph na Caroline na pia na Joseph na Yvonne, wako na shukurani nyingi kwa vile ambavyo mlisimama na wao. Tena Mungu awabariki sana. Friday inayokuja tarehe 29 mwezi huu wa 8 kuanzia saa 11:30 za jioni tutakuwa na baptism, confirmation na Holy Communion hapa kanisani. Kwa hivyo wale tunakujaga maombi ya Friday tutajiunga na hao na Mungu wetu atatubariki. Sunday inayokuja tarehe 31 baada ya ibada ya Kikuyu ndio tutakuwa na infant baptism. Kuanzia mwezi unaokuja wa 9, ibada zetu timing zake zitakuwa zikibadilika kidogo, na nitasoma vile zitakuwa. English and Teen Service itakuwa ikianzia saa 2 asubuhi hadi saa 3:30 za asubuhi. Kiswahili and Youth itakuwa ikianzia 9:45 to 11:45 AM, nayo Kiswahili service itakuwa ikianzia 12 noon hadi saa 7:30. Kutoka kwa kikundi cha PCMF wanatukumbusha rite of passage ambayo wanafanyanga kila mwaka, na wameifanya hivyo kwa miaka 20 iliyopita, na wamekuwa wakifanya kazi mzuri. Sasa wanatutangazia hata hii mwaka mwezi wa 11 kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 22 mwezi wa 11 watakuwa na rite of passage. Malipo ni 15,000. Kujiandikisha unaweza enda pale kwa meza yao kwa canopy during weekdays ama working hours. Unaweza kuja umuone church secretary atakuregister pia, na ni vizuri hata kufikisha hii ujumbe kwa majirani wetu, madugu zetu, hata kama sio wa hili kanisa letu, na tukifanya hivyo Mungu wetu atatubariki. Na Den Week itaanzia tarehe 1 mwezi unaokuja iende hadi tarehe 7. Kwa hivyo tukumbuke hao, na mengine tutajulishwa na elders wetu. Sunday inayokuja tarehe 31 tutakuwa na meza ya Bwana kwa ibada zote ambazo tunakuanga nazo. Kutoka kwa kikundi cha Women's Guild kuanzia tarehe 13 mwezi wa 11 hadi tarehe 15 tutakuwa na mentorship ya wasichana wa grade 9, na kujiandikisha ni 1,000 ama malipo ni 1,000. Na ukitaka kujua zaidi unaweza pitia kwa pale kwa meza yao pale kwa canopy. Tuko na barua kutoka Metropolitan Hospital, inakuwaga hapa Rabai Road. Kuna free plastic surgery na screening event ambazo zitakuwa zikiendelea mahala pale kuanzia tarehe 4 mwezi unaokuja hadi tarehe 6 mwezi wa 9 ama mwezi unaokuja, na itakuwa ikianzia saa 3 asubuhi hadi saa 9 za mchana. Na kwa maelezo zaidi tumeweka hii barua pale kwa notice board, unaweza kupitia pale, na kwa kufanya hivyo Mungu wetu atatubariki, na pia tuwafikishie majirani wetu hiyo ujumbe, hata kama sio wa hii kanisa. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Asanteni.
Nitakayewasomea somo la kwanza.